Mwadventiste namwambia usikule nguruwe. Meo Mkatoliki namwambia wewe kula yote. Wa Mutemo anasema wewe ukakunywa pombe haiko mubaya. Meo wa Muorme anasema ukakunywa pombe iko mubaya. Biblia inasema musiku za mwisho kila mtu atakuya kwa jina la Mungu wake. Alors il faut tuna comprendre que jina ya kusema Mungu iko jina ya grade. Jésus iko Mungu, Satan iko Mungu, na mtu anakuwaka Mungu juu mtu akakuokote, ah, wewe ni Mungu wa yuma lakini iranete inabala. Alors hatukatale kusema Yesu haiko Mungu, mais haiko Mungu mweza yote. Tudifférencier pale, kuko Mungu mweza yote, mais Jésus naye iko Mungu. Sasa uniambie différence ile.
Voilà, niliwaambia déjà papa, usiende mbali, unasema vya bien. Okay, anasema kuko Yesu ni Mungu ndio, lakini haiko Mungu muweza yote. Veut dire il n'est pas Dieu tout puissant. Veut dire Jésus est Dieu puissant mais il n'est pas tout puissant. Alafu mimi nakupatia maverset kukuonyesha que c'est Jésus qui est le Dieu tout puissant, tout puissant. Restez là. Okay. Avant nimupatie ile verset msikie, yeye peke peke anasema aseme donc kwa siku za mwisho kila mtu, Danieli anasema kila mtu atakuya kuya na Mungu wake. Ehe, kama papa anasema aseme mudunia muko ba Mungu ba mingi. Mie hapa eja avant nimusomee, avant nimuoneshe. Haleluya. Eja chapitre 5 verset 20. Penye tulisoma Biblia inasema waziwazi. Papa anasema mdunia mko ba Mungu wa mingi, na mimi nasema mko watu wa mingi. Mimi Biblia inasema hivyo sasa, huyu mwana Yesu Kristo, ijapokuwa kuko ba Mungu wa mingi, me huyu mwana Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Donc Mungu wa kweli, ijapokuwa ba Mungu ni ba mingi, il y a un seul Dieu, un seul vrai Dieu, un seul véritable Dieu qui est la vie éternelle. Hapo wanasema c'est qui? C'est Jésus Christ. Pale kosa tumeelewana. Yesu ndio Mungu wa kweli. Hata kama miungu ni mingi, lakini Mungu ni mmoja wa kweli na jina lake ni nani? Yesu Kristo. Ya pili msikie sasa. Haleluya. Iko question yenye mwingine aliniuliza, je crois avant-hier, nilikuwa na niko fasi moja hivi akaniuliza na nilimtumia mavideo ile niko nazipitiza kwa mitandao. Tunakuwa natufuata tu Makasani Jacob TikTok, YouTube, Instagram, vyote ita ile makesho zote majibu yataziko yo déjà. Okay. Anasema mais Jésus n'est pas Dieu tout puissant. Pale ndio kwenye nomba tunakanyakia donge kwa jina la Yesu. Sikia papa. Apocalypse. Apocalypse chapitre tuanzie hata ku verset bon. Yesu anasema chapitre 1 verset 8. Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye ndio mwanzo na nini na mwisho. Anasema Bwana Mungu, yeye aliye sasa, aliyekuwa, atakayekuja, mwenyezi. Hapo wanasema mwenyezi, yani muweza yote. Parce ulisema Yesu yeye haiko, yeye ni Mungu, mais haiko muweza yote. Mais ici on dit quoi? Tupatie Biblia ya français. Voilà. Papa sikia, papa alisema Yesu ni Mungu mais haiko le Dieu tout puissant. Ça c'est faux papa. Wote tukusomea hapa mu français pour que upaelewe. Voilà. Yesu ndio Mungu wa kweli wa masa, mtu asikuwa yeye. Donge hapa niko nasema na nyie siogope, balozi wote wa Butembo wiko chini yangu. Hakuna mwenye naogopa hapa. Hakuna. Nasikia wengine wanasema na si hatukuogope voilà. Na mimi sibaogope, najua jinsi wote wiko chini. Alléluia. Ok, Apocalypse chapitre 1 verset 8 inasema, je suis Alpha et Omega, dit le Seigneur Dieu, celui qui est et celui qui était et celui qui vient. Or mwenye alikuwa na mwenye alikuwa hapa kudunia c'était Jésus. Na mwenye atakuja c'est qui? C'est Jésus. Hapa anasema le tout puissant. Le Dieu tout puissant. Muweza yote. Verset ya pili ndio hii. Ephésiens chapitre 6 verset 10. Reste là papa. Unajua jinsi Yesu ndio Mungu wa kweli. Haiko compétition tunaeleweshana. Mais mtu mimi akipandisha sauti na mimi na Yesu niko teti wa kwanza mu Yesu mu Butembo. Ukipandisha na mimi ninapanda mpaka Yesu ndio apande.
Sie wote tushuke. C'est ça. Voilà. Yesu anasema hivi. Donc Ephésiens chapitre 6 verset 5, verset 6, verset 9 à 6 inasema hivi. Et vous, maîtres, agissez de même à l'égard et abstenez-vous des menaces, sachant que le maître est le vôtre et dans les cieux, que devant lui il n'y a point de favorisme. On reste fortifiez-vous dans le Seigneur par sa force toute puissante. Hapa nasema wafanyakazi wajifariji katika Yesu Kristo, katika nguvu yake ya muweza yote, dans toute sa force toute puissante. Donc Jésus, il est le Dieu tout puissant. Inakupatia verset.